Hii leo Waziri wa Elimu Professa George Magoha alikuwa katika taasisi ya mafunzo kwa wafanyikazi wa serikali kuzindua kipindi cha mtihani wa kitaifa. Na ni hapa ambapo alitoa onyo kali kwa wale ambao wamejukumiwa kusimamia mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na ule wa kidato cha 4 dhidi ya kuzembea.
Is going to ensure that every officer in the field is able to carry out his or her duties without due hindrance. If you attempt to steal that money, it is going to be poison for you.
Alisema ni walimu waliosajiliwa na tume ya kuwaajiri walimu pekee ambao wataruhusiwa kusimamia mitihani hiyo.
If we find or even smell that you have a BOM teacher who is not even a TSC registered teacher and is handling examination, and you have other teachers left out, then we are going to have a chat with you.
Kwa upande wake, katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho aliwahakikishia Wakenya usalama wakati wa kipindi cha mtihani.
As usual, we commit from the Ministry of Interior our support.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu Nancy Macharia alisema walimu wapatao 227,679 wamesailiwa kusimamia mitihani hiyo.
To ensure that all our field staff officers offer undivided attention to this examination process, the Commission has cancelled all annual leave and field activities for all our sub-county, county and regional officers during the examination period.
Huku zikiwa zimesalia takriban wiki 2 hivi wanafunzi wa darasa la 8 na wa kidato cha 4 kukalia mtihani wao wa kitaifa, huu ndio ukiwa mkondo wa lala salama. Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Usalama wa Ndani imeapa kwa udi na uvumba kukabiliana na baadhi ya wale ambao huenda wakahitilafiana na zoezi hili, likisema kwamba zoezi hili litafanyika bila kushuhudiwa visa vya udanganyifu. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.